Salatu wassalamu daimain mutalazimain ala alhabibi albashir Muhammad Nafir wa ala alihi wa sahabatihi wa man sabahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani uazzi nafsi awalan au anfusakum, yani la adri. Mmoja anasema niipe pole nafsi yangu au nafsi zenu, sijui anzie wapi, na mimi sijui nianzie wapi, niipe nafsi yangu pole kwanza au nafsi zenu. Hakika kuna misiba ikitokea watu wanahuzunika, na kuna misiba ikitokea watu wanafurahi. Waliopo katika makaburi si wote walihuzunikiwa na kusikitikiwa, bali kuna watu walifurahi kwa kufa fulani. Waliopo makaburini kuna sampuli mbili, kuna waliolala pale tulifurahi baada ya kufa, na kuna waliolala pale tulihuzunika sana baada ya kufa. Mmoja katika ambao tutahuzunika sana ni ndugu yetu Sheikh Abdallah. Tutahuzunika sana na nafsi zinauma. Sasa mmoja anasema niipe pole nafsi yangu au niipe pole nafsi zenu. Bora nianze na nafsi yangu na kisha niwape pole, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe subira. Ndugu yetu huyu tumejuana muda mwingi sana, na huu ni mwaka wa 4, na nasimama hapa kama msimamizi wa taasisi ya Masjid Istiqama Kondoa. Natoa pole na tunatoa pole. Ni mtu wa kwanza kuniambia fanya subira katika hili jambo lako la mahala hapa, ikiwa uko peke yako, ukiwa uko na mwenzako, fanya subira, Mwenyezi Mungu atafungua. Ni mtu wa kwanza kunipa moyo. Mimi nikisema mambo yake mema nitakuwa nakosea, sijui nianze wapi, isipokuwa naipa pole nafsi yangu na nafsi zenu na kila mmoja aliofikiwa na msiba. Lakini pia tujue hii ni safari ya kila mmoja, na kila mmoja anahitaji akiba kubwa ya kuondoka nayo, na akiba kubwa ni mema. Na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika hao wema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu na kaburi lake liwe katika viwanja vya peponi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.